Alafu jo rada siku hizi watoto wa shule wamemea pembe bana.
Jo ni kuchoma choma kila mahali.
Wanachoma shule ni kani assignments bana jo.
Walai wangekuwa ile enzi zetu bana, njua nama vile tushakuwa wazee.
Mi hadi nashangaa ai hawa wanafunzi wa hii generation rada.
Ani Gen Alpha ama ni Gen Z walai.
Asi Gen Z for sure.
Ni Gen Z breed ya pili juu.
Hiyo generation nyingine.
Walai.
Alafu nacheki kwanza hii mwaka ndo nikawa aliamua akasema sasa hii mwaka sasa ndo ya kuchoma.
Eh, shule lazima zichomeke.
Choma shule, kuchoma kweli kweli wacheki. Kwanza nimecheki sijui ilikuwa chuo gani hiyo. Chuo gani ndo ilianza by the way kuchoma?
Shule hizi chuo unajua zimeerupt.
Ilikuwa ni fulani yenye iko hapa hivi yenye ya mastudio alidedi hapo.
Hiyo utumishi.
Wala yeye utumishi.
Utumishi Girls.
Yeah.
So sad manze. Kwanza hiyo story ya utumishi. Au mademu walichoma hiyo shule by the way hawakufanya kitu poa.
Walai na ilikuwa mbaya. Walai RIP to those 16 souls manze wenye walikufa walai.
Manze hawa wasee walikuwa wengi jo.
Lakini ile yenye ilini deadly.
Yeah.
Nakumbuka hiyo fulani huko yenye waliandika na viberiti.
Asumbi, yeah.
Ati Asumbi Girls.
Ah, alikuwa wakali wala. Yaani walisema walikuwa wameandika aje kwanza?
Ni leo.
Ati ni leo.
Walikuwa ni leo.
Sijui ni leo nini.
Alafu hiyo leo nikawa umeweka ma stick za viberiti na glue.
Ai,
Watu wameandika hapo ni leo.
Sawa wewe hadi ukiwa admin bro unaweza fanya nini?
ni leo.
Sasa wewe ndo prince bro, barua imeletwa kwa desk.
Walai. Mimi na release, siza release manze.
Unaweza release.
Siza release.
Na ile shule fulani sijui waliachiliwa saa 2 ya usiku. Unajua kuna shule sijui gani ile.
I think iko Bungoma High.
Bungoma High. Saa 2 je, wewe kweli usiku saa
Kuachiliwa saa 2 aje?
Yeah.
Walikuwa wamegoma ama?
mbili azina unrest ilikuwa
Wamegoma usiku, yani kulikuwa na unrest. Sasa unapata wase wali nini?
depa ni kila mtu kwao, kila mtu kwao.
Waliachiliwa like walikuwa na hiyo unrest, umecheki. Like wametishia shule, like ikifika asubuhi wanachoma shule.
Eh.
Sasa hiyo bidi wameachiliwa ilikuwa saa nne ama saa 2 za usiku.
Ilikuwa ni saa 2 huko usiku.
Alafu najua hii yote ni juu ya tu ya influence. Juu anacheki neighbor school imechoma.
Yeah. Yeah.
Kama demo anachoma, who are we?
Manze,
Bana, alafu sasa anacheki girls school yetu bana iko home.
Who are we?
Anasema sa mse mzinga anapiga hesabu pale hivyo daro backbench analia mpo wangu ako area bana amechoma. Na mimi bado niko kidato nasoma.
Azi.
Nasoma nini bro?
Walai hiyo pia pressure
Itabidi pia wamepanga bana waashe chuo.
but unakumbuka tukiwa high school kuna time fulani hapo hivyo Chavakali, unakumbuka hiyo chuo?
Ah,
Walichoma hadi wakachoma hadi ng'ombe za shule wakakula.
Eh, acha mambo.
Manze, hadi kumbuka hiyo story.
Hiyo ni kali buda.
Wase walikuwa wabaya manze.
Ilikuwa mwaka gani hadi siwezi kumbuka walai.
Ilikuwa 2022 walai.
Kuna hii fulani nilicheki, sijui ilikuwa inaitwa Lili tena ama ni
2022.
Litein, Litein.
gani. Ilikuwa last year.
Hiyo ba last year.
Ah, hiyo ilikuwa jinga.
Hiyo nali walipiga strike ingine mwecheche ulicheki?
Niliona yeye hadi wanakamua ng'ombe, ndio upike mayai teachers quarter.
We hadi acha ng'ombe bro. Kuna mzingi niliona nikawa alifika kwa parking ya basi hadi wakaitoa wakaiamsha bana, hadi nashangaa mzinga alitoa wapi key bana.
Akaiamsha.
Hadi wakang'oa engine jo wakaingia ingia nayo.
Nasema akili zingine si za kusoma, ni za kuzaliwa nayo.
Unalia tu mse ni mechanic lakini amemedi tu daro jo, anajua hadi kufungua engine ya basi.
Kupiga steering.
Lakini how comes manze umelipia mtoi fee?
Mhm.
Unajua mtoi yako anasoma shule.
Aha.
Lakini sasa mtoi ameenda kuchoma shule. Alafu the same same people wakishachoma shule wanarudi home, unacheki.
Yeah. Wanarudi.
Wanarudi home. Sasa the next step watachoma penye wanaishi, umecheki.
Alafu sana najua bana mtachoma.
Hii generation nayo manze iko cooked walai.
Alafu unajua burden hukuanga kwa wazazi manze.
Eh, sema
Kishachoma shule, saa hiyo budget yupigwa kimzima alafu wana distribute among the students hiyo shule.
students wanafaa kutoa hiki kida udono unapata bado home yenyewe si kupoa.
Bana, kwanza kama mjatoa majina wase waliorganize hiyo strike kama walichoma hiyo shule.
Hadi for example wapate ya majina alafu upate azini. Wewe tu unajulikananga unakwanga tu Rui hiyo shule.
Mrui.
Jina yako inakuwa kwa list bana jo.
Ujipate tu. Unashindwa rada.
Kwanza mi wedi.
Nilichoma shule gani?
Kwanza mi na medi nilikuwa nakumbuka nikiwa high school. Kuna wale maboys jo walikuwanga warui jo makosa kuna makosa ukisikia tu imefanyika hawakosi.
Warui yani wase
Lazima lazima
hadi kama wako yani.
Sadi ngorika ikitokea chuo shule inajua prime suspect ni hawa.
eh, kwanza inawacategorize. Waweke hapo hivi tu. Investigation iko around tu.
Hawakosi kwa list. Iko around tu hapo ya.
Kasi huyu, kasi Kevo, Brayo.
Ni huyu.
Yo bra.
Kasi Yobra, Kolo.
Interrogation. Kwanza kwambia chuo yetu ilikuwa mwecheche ni aje.
Lakini unakumbukanga hiyo tukiwa high school.
Mm.
Yote mmenyimwalika, si tukamchoma shule ama?
That night.
Ilikuwa jo lakini haikufaulu venye ilikuwa wenye walikuwa wamepanga hiyo riba.
Eh.
Ah, nika iliingia maji juu.
Eh, but hiyo kitu
Unajua shule most as in kuna kwanga na kale ka mwalimu kanajisikianga nikaa as in ye ndio sijui yeye ndio kusema hiyo shule.
ana on shule.
Unapata anawatumia ujinga.
Anapanga kila msee.
Yeah.
Fanyie hivi, awafanyishe kazi za ukuma.
Mhm.
Uko zile sasa huyu.
Eh.
Hebu tumround kwanza.
Sasa unasema unadhani hizi reason hao ma high schoolers kuchoma?
As in mostly probably yenye inaweza kuwa ni ile mi yenye moja yenye naweza sema tu ni ile unaweza pata kuna walimu wana mistreat students.
Mm. Oh.
Ama unapata food venye iko. Kaa kuna ingine niliona wanasema food haitoshi.
Yeah.
Ah, hapo kwa food haina make sense.
Ukiuliza cook, unauliza
Like
Lakini wewe umeenda shule kusoma ama kukula?
ai ai ai, kwani unaweza soma kama hujakula?
kwanza nimecheki wengine wanachoma shule juu ya reason za upuzi.
Aha.
Ati hataki mock exam. Kwani ulienda shule kufanya nini? Ati hatutaki kufanya mock.
Ati exams.
Eh,
Aje sasa bro na umeenda chuo.
Ai rada.
Si lazima upige teo bana ndio ujue uko wapi kimasomo.
uko hivi ati kwa line unaambia wenyewe huyu anawasavia food yeye initoshi.
Mm. Our cooks. Yeah.
Kwambia hii inatosha kuunda mafi. Kate.
Choma jikoni buda, usichome shule, tena
Yeah.
Sasa hiyo
uchome
Usichome shule.
hiyo
jikoni.
Mm.
uko zile za huyu ananiambia nini huyu?
Kwanza
Lakini tukijaribu kuangalia hizi reasons ati wana complain ati hii term imekuwa ndefu sana, unacheki.
eh,
Aje sasa sasa 3 months kama kawaida.
eh, lakini nimeona gava pia imewasikiza jo, kuna venye hii second term kuna venye gava imeshorten. Si, normally inakwanga 14 weeks.
Yeah.
14.
Sasa naona ni kama ikiwa ni 12 weeks.
Ama njia ya World Cup, unajua pengine World Cup pia imeweza kuwa na hizo changamoto
Also
Baidha.
pia, unajua watu hiyo wako na pressure kama coach, umecheki.
tukam coach World Cup.
Anaka mcoach. Sasa unapata chuo zingine, unakumbuka tukiwa form 4, tulibaniwa kwenda entama.
Eh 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 eh. Eh, walai jo. Sawa sawa hiyo hasira sawa kajangori.
Sasa vitu kaa hizo, eh.
Kama shule nilikuwa kuna nakumbuka kulikuwanga as in mostly hii yenye inaleta unrest kwa shule as in kaa kuna game hiyo shule nilikuanga eh.
Game bigi kama eh.
Champe.
For example kulikuwanga na Man U na Arsenal.
Eh.
Uh,
Sasa watu wamezoa wanadai kuwatch. Eh, bado depa anadai kila mtu aingie preps.
Aha. Walai.
Sasa watu wamejam nini nini.
inabidi tu umeingia ai tuna strike.
Ai. Mumeenda huko tu ile yenye mmeenda yes but mnasema tu tupate yako ka chance.
Aha.
Ai shule
Eh.
Eh eh.
itatutambua.
Eh, wengine nimecheki juzi wanasemaje?
Aha.
Ati si Mangu nacheki pia alikuwa area.
Ati Mangu Alliance
Mangu Alliance na gani tena na show.
na show kina
Kulikuwa tena
Oh,
Maranda.
Maranda pia as in, wengine wanatokea wanasema bro, kama na show ziko area bro, kwani si tunasoma nini?
Eh. Sijui mbona si. Eh.
The pesetas wako area eh. Sasa si ni akina nani tubaki chuo tusome?
tunasoma
Nasema bro, we soma
Manze
hadi tukisoma hii term yote niko sure tu hatuwezi tuwashinda.
bro. Mm.
bidhaa ni ukweli
Eh, ni kitoriala.
Sasa sema tu acha tujipatie
bro.
Omba
holiday.
Yani bedha ina make sense, kuna boys fulani kwa mabombo clan.
pesa tuingie.
Unachika wase like wako machuo za ndogo hizi chuo ndogo ndogo.
Yeah.
Wanajua compete na wase kwa chuo big, umecheki.
Hiyo vitu.
Sasa ukiona ati wase wako home, na wako peseta.
Ah.
Bedha mbona msasome?
Day school, kuna day school ilichoma bro, nilicheka hadi nikashangaa bro, sasa day school unachoma msee na uko area kila day jioni inakuwaje tena?
Sasa this sasa sasa
Alafu karibu nisahau. Ulicheki yanyu alichoma maparo akiwa bana. Ah, hiyo ndio
eh
Eh,
ilikuwa goated wala hiyo tu ati
hiyo day visiting day manze agoro sana.
ama boy wa Goros. Hujasikia hiyo
Eh, unachiki ati in the middle of the day wazazi wako meeting, unachiki
sijaiona.
meeting kiasi moshi dom.
Parents Day tuna moshi, unachiki wameanza kuchoma shule manze, that portrays how indisciplined that school is, umecheki. Hadi mbele ya
Sab
Hapo hivi maybe
wazazi, hadi inaonyesha hadi wazazi hawana influence kwa watoto hadi wako nyumbani, umecheki. Even at school teachers like hawana nini.
jo. Sa mi kitu tulikuwa najiuliza hawa babu walipanga kwenda kuwasha dom hiyo masaa.
Aha.
Wazazi wao pia walikuwa chuo ama rada.
unaweza pata hadi hao ni wenye hawakukujiwa.
Wallahi.
Oh, saa kuja ngori
Ah, yene acha
Ai, ai,
akasema ah,
nikwambie, hiyo kitu ilikuwa calculated move, unachikingi ile form fulani,
aje.
mm, eh.
wazazi wakam shule, sasa wanataka kurudi home na wazazi.
Oh, ah.
Zinakwanga hizo form fulani, umecheki.
Eh.
Wasa akasema tu ah, sa juu watu wenye washawasha chuo.
Eh.
Ndeni nao.
Tabari tu umerudi nao.
Mbona tubaki chuo hadi unacheki. Hadi ase.
Ile yenye fulani as in unapata mzazi amekaa, umefeka ugonjwa, unamwambia tu wenyewe mi nasikia ni kaa roho inatoka.
Eh. Hadi heri ufe kugonjwa lakini usichome shule manze.
Sasa usikia hao sasa alikuwa anataka kupatia tu kila mtu leave. Sasa itakuwaje majamaa?
Yeah.
Ah, kila mtu ataingia area hiyo siku juu hakuna mtu anabaki.
Yeah.
Baki kufanya
Lakini unachekingi high school mingi zinakwanga hivi. Kuna kwa na hizi streams zingine zinakwanga kama si streams za green, Unapatanga zinakwanga form 4 West, form 4 green, form 4 West.
Mhm. Form 4 West. Form 4 West forever goated walai.
Kama si colors wanatumia hizo makompas. Kama si West green.
Central North.
Walai.
Kulikuwa na wenye walikuwa wanatumia mountains, I guess.
Eh, sawa Mount Kenya basi ah.
Eh, ni gani?
Mount Kenya, form 4 Mount Kenya.
Ati form 4 Mount Kenya.
Wasikia form 4 Mount
Remain after assembly.
Eh.
form 4 Mount Form 4 Mount Oldonyo Lengai, unashangaa.
No. Sema tu Oloitoktok. Ati Oloitoktok.
Oloitoktok, mwecheche.
Eh,
Ai, bidhaa hata Oloitoktok naona katuko Warui ba. Hata hiyo jina yenyewe vile ina sound Oloitoktok.
Oloitoktok, alafu ina sound wana talk talk inakaa daro ingine ya mabombolulu, unacheki.
Yaani wanatok tok yani unacheki. Mabombo.
Yuko mbaya lakini.
Eh, jo, lakini ama studio walai mimi naonanga ni ama ni mambo na social media inafanyanga like they are too much exposed to the world je.
Yani pressure tu, alafu na
Unachiki hao watu wa sahi bro, huwezi ambia mtu like watu wa sahi huwezi ambia shit,
ni pressure by that.
weza ambia shit bro.
unacheki. Mtu anajua more than what you know, unacheki.
Si ati anajua, anajifanya kujua more than what you know. We msi uko hapa nje.
Like wako very much exposed to the world, unacheki. Hii technology ya life mimi nacheki ngadi mnaweza support gava ile sasa walikuwa wanajaribu kuintroduce under 16 years, unacheki.
Wasi
Wasitumie social media like hiyo kitu anafaa tu cut off juu.
Nilicheki sijui ni country gani iliban, UK ama ilikuwa recently,
Ilikuwa UK, yeah. Ilikuwa iko kwa proposal yani.
oh, bado haijakuwa implemented.
Bado haijakuwa implemented lakini wana
lakini hadi wakibani si watu wataingia.
Kuna ma VPNs bro, kuna
Watu wataingia.
weather yes, nasikianga ndio kitu Russia washajaribu kuban, lakini bado kulikuwa na hizo VPNs, unacheki.
VPNs.
Hata walikuwa wanatumia tu hizo mani ai ngori.
Alafu sasa mimi nashangaa wanachoma shule wakuje hapa nje bro. Hapa nje hakuna kitu mzuri bro, baki shule usome.
Juzi nilikuwa nimeona mimi
Utamaliza shule alafu bro uboeke bana
Ile interview fulani
juzi nilikuwa nimecheki fulani hapo NGC, atu wameandika, unacheki ule unachukua viberiti wanapanga hivyo, ati wanachukua paper wana send message.
eh, eh,
Sasa andika mwingine ameandikia mzazi ati lipe wifi ama nitachoma nyumba.
eh, inawaka leo.
nyumba iwake.
Sasa usikii sijui ilikuwa ni IG ama nimekama across video fulani ya plug anasema design hao my schoolers wanachoma.
Eh,
Itabaki wamekuja na leta ya mzazi bana juu it's alarming walai.
walai, but hawa hizi manze, hii generation tunaingia walai,
Kasema ni ngori.
Ako sijui.
hii generation nyingine sijui inakaaje.
Kasema maparo akuwe rada, mnaweza waka mkiwa ndani.
Mnachiki okay, mnachikingije ama ni generation fulani unapatanga ni generation yenye okay wazazi like unapatanga wazazi wengi ni majenzi alafu hawajapata time wakawa watoto wao, umecheki.
Mm. Kuwa team.
Like so unapatanga wazazi wengi wako ni unapata mzazi anaenda job kitu kaa 6 am, anarudi kitu kaa 6, amechoka, umecheki, ana time ya mtoi.
Mhm.
So mtoi yako mtoi ile kunapatanga mtoi akilia Cocomelon saa
Mhm. Anaika Cocomelon, abembelezwi kazi zile enzi zetu tulikuwa naambiwa malalabai zingine za in mother tongue.
anaeka Cocomelon, eh, una feel yani eh,
Kwa kuna ingine ya Kijaka sijui ilikuwa inaendango aje.
eh, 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 nyandolo alafu sasa unapata wazazi wa sahii hawajui vitu kaa hizo, unacheki.
Sijui Nyandolo, kama ni Mjaka najua unajua hiyo lullaby. Eh,
So unapata watu like mtu yeye ana time na mzazi, unacheki.
bana.
Kitu tu mtu yako nayo ni yeye na kitu kaa house help, unacheki.
Mhm.
House help ni nini na social media, YouTube, house help, YouTube.
By the way, wanakuwa na social media
Hata hiyo hadi unacheki watu hadi wamefunguliwa ma accounts Netflix, unacheki.
na mamorio wao mafuthe.
Kila mtu hadi ako na password. So unacheki kuna kwa ile, sasa mtu yeye amejiwekea password yake kwa Netflix, unacheki.
Mm. Kwa hiyo account yake ya kids.
Eh, so unapata ujue na watch nini, unacheki vitu kaa hizo like sasa juanga watu
Yeah.
Ako tuseme basi yako ka freedom.
wana watch nini, hiyo freedom, yeah.
Unajua most probably wazazi wanasema tu ah, mtoto anasoma. Hiyo ndio iko kwa akili as in hawadai wanafanya kitu vitu chini ya maji.
Yeah.
As in sasa mzazi amepiga hesabu, nikitoka hivi kwa nyumba,
Mm.
Mhm.
ndarudi tu nipate huyu anasoma.
Yeah.
Sasa the moment anatoka hivi, si anapiga shughuli zake.
Yeah.
Sa nyi mnacheki, nyi mnaona solution ya hii unrest ya mastude kumea pembe ni gani? Juu mnaweza sema ati hii generation ndo kali, lakini kuna generation nyingine inakuja, Gen Alpha msee, usha interact nao, ayo asa ndo ambiwi shit bro.
Mostly eh,
Ah, pangwi bro. Sasa unaona solution ya hii inaweza kuwa gani? Hii kuchoma shule. Unaona eh.
solution. Okay, solution hata hii sasa inafaa big, unacheki.
Mm.
Ana topia anafaa kusikiza, unacheki.
Mm.
Okay, tuache kuwachukulia pia ni watu hiyo, unacheki. Ni wase pia
Mm.
Mimi yako mtoto.
Hapo hivyo hao watu tunafaa tuwa nini? Tuwasikie.
Tuwasikize.
Tusikie wale wanataka pia, unacheki.
Ai, kuwasikiza hadi saa ngapi, bro? Kiboko irudi msee, hakuna cha nini.
Eh,
Kiboko irudi.
Walai.
Kiboko ianze kulia chuo walai.
hiyo enzi za viboko. Ikiwa high school.
Hauko isikia shit kaa hizo walai.
Wow, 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 wow.
Eh,
Nakwambia si umeandaliwa hivyo hadi unarudi hivi daro.
eh,
Unajichukia. Sema kia nani umode.
eh.
Namaliza naye form 4.
Nikipatana na yeye nje walai.
Nimwingia mavidevu ashangae.
Eh, lakini michwe tulikuwa uliza tulikuwa tunapigwa vibaya sana.
Mbaya, lakini sasa usikii hata kiboko ikuwe aje.
Aha. Eh.
Lazima kukue tu na ile umauru, hata umauru bro, unacheki.
Discipline yani umauru. Eh. Mm.
Unaona msee kaa mimi penye nilipitianga ni kitu form 2.
Eh.
Form 2 mimi nakwambia azin umetoka hivi tu funky, umerudi hivi daro.
Eh,
Sasa unajua wewe sasa ni kama sasa wewe ndio unawapea info.
Yeah.
eh, venye kumekuwa funky.
Shule ya mademi inafanya hivi.
Eh.
Eh,
Nasikia tu una disturb watu nje nje nje. Unaenda unaandaliwa zako unarudi kama umebonda. Unashinda kwani usiambiane.
bana jo.
Usiongee sasa na umeulizwa.
Inabaki tu umetulia.
Ah,
Alafu sasa nimecheki wase wengine wanajaribu kusuggest ati hii mambo ya boarding school bana
boarding.
Walai.
tuchoree jo. Nyi mnaonaje?
Bro, hiyo boarding school unachiki ni
Hiyo ni good idea ama?
Za hiyo si mi kwangu si as in
good idea mi according to me.
Mm.
boarding inaweza kufunza kuishi wewe one man.
Bana, survival.
Aha.
Survival si ati unakaa hivi oh, nini.
Na bado iko na disadvantages mingi sana pia.
Iko na
Unachiki
Unalia ni good idea mbona?
advantage na disadvantage.
mimi kutoa boarding, walai unachikingi hizi form fulani.
Eh, eh,
Yo unanga bro, unapatanga ukipeleka mtu boarding, si ndio? Mtu alikuwa fiti nini.
eh,
Alafu after sometimes kumbuka yuko karibu na mzazi.
mm,
Ah,
Na kumbuka atu umewachia, kumbuka pale shule umewachia walimu walinda watu, unacheki.
eh,
Na watu ni watu daro moja kuna watu wangapi?
kweli kweli.
Daro moja sema iko watu kaa
Sema tu 70 average. Eh, eh.
na nataka msee mmoja chunga watoto wote, unacheki.
Mse moja class teacher.
Class teacher, unacheki. Alafu ujuangi, okay, hiyo si mbaya.
Eh,
Unajuanga hizi vitu happening hapa chini chini.
influence eh.
Mostly hapa chini, hapo achana influence. Hapo unapatanga hapo hivyo chini.
Mm.
Budo nataka kusema saizi mambo na gayism hizo. Mtu yako ameenda shule akiwa fiti. Anarudi, unacheki, anarudi ana behave kama dem.
ndio hiyo. Ama for example unasema hiyo
Sha kisu.
Unapo
cheki hiyo courage fulani, as in most probably hawa wase wameshinda boys school.
Mhm.
Mm.
Haizi approach mdem poa. Atakuwa na ile as in hajazoea.
Yeah. Sasa umecheki.
Oh, walai.
As in ile yenye anakosa kitu ya kuongea na hi,
Lakini sa
Yeah.
unashangaa saa atasema nini?
ataendelea aje.
Yame grow around boys his whole life.
Ile tu boys sasa unajua kuna venye unakaa na boys na venye mdem ukimapproach na life.
Yeah.
Lazima ukue. As in uongee tu kitu attractive. Lakini unajua maboy wao utambui.
Yeah. Yeah.
Unaongea tu hapo kiboy ki
Ni boy ataniambia nini?
Sasa
influence kiboy.
Eh,
unachikingi vitu kaa hizo.
Sasa mi nadhani naona cheki mambo ya kutoa boarding school.
Aha.
Mi sioni kaa ni good idea. Juu mi naonanga boarding zilikuwa invented for convenience.
Aha.
Maybe both parents wana work.
Aha.
Alafu sasa juu hawezi acha mtoi peke yake kejani juu itamu inconvenience.
Aha.
Seme watoi wanatoka shule seme 4 na wazazi wanakuja home by 6.
hiyo time hiyo.
Tunacheki.
Yeah.
Saa watu kao ndo boarding ina favor in some way.
Aha.
Juu sasa huwezi sema utaleta mtoi wako day aje sasa.
But mi prefer saa like day school iko sawa juu
Unajua kuna
Mm.
hadi bro mtu wa day school hadi kuwa umechokaje huwezi kosa time ya mtoi wako, unacheki.
Yeah.
Unajaribu kumkalisha chini unamuongelesha nini.
ile unapatana naye
Sasa imagine ukiwa boarding kuna wale wase wengine hadi visiting kora kama mzae, unacheki.
Mhm. Eh. Eh. Eh.
Unakwanga tu unaishi tu manso unangojanga tu half tea shule ifungwe, half tea shule
Kimaso kuna survive tu.
area.
ifungwe, hivyo tu, unacheki.
Ndo ingie area. Kweli.
Sasa vitu kaa hizo unajua unapatanga time like hadi sasa mzazi akipigiwa simu ati mtoi wake amechoma shule atapingana, lakini in real life huyu
Mm. Mm. Mm.
Sema huyu si
mtoi wake hajakaa naye sana ajuu.
Mm. Eh, sa hadi ajui behaviors amedevelop within time akiwa huko.
Yeah. Eh, lakini manze tu watulie manze, unacheki.
Ina make sense. Watulie tu, miaka 4 si nyingi.
But unachekinga watu huchomanga shule
Ati si mingi.
Mm.
sana, mostly kuanga maform
Si
Eh, ni mingi
tatu.
nyingi, usikii wisha teke.
eh.
Wisha teke.
Hii wisha teke, wala hadi mi hadi wa leo mi hujiuliza, nikiingia form 4, form 1 I mean.
Ulimaliza lini? Eh,
Nilikuwa naona kaa hizo miaka 4 ni nyingi bana.
Upiga hesabu venye mi nilijoiningi tu hivi.
Lakini
eh.
Sasa nimeandika how many days to finish form 4.
Mchezo.
Ulikuwa na hiyo kalenda una mark for 4 years.
Ai, si ndio?
Ulichokea wapi? Unajua ulichokea form 1.
Ay, wewe ulikuwa consistent msee.
Kuna as in umefika hivi unashindwa kwani
Uko sure?
Eh.
hizi masiku haziendi au umeenda hivi tu kalenda unasema tu
Acha nikwambie. Hiyo kalenda yako, acha nikwambie. Hiyo kalenda yako si ile inakuwa umekati, umetoa siku za nyama.
ai, siku ya nyama inahesabika kweli.
Umetoa siku za enta, umecheki. Alafu unaanza kukaa unafika umetoa siku za
Umetoa funky.
Funky hazihesabiki.
funky.
Umetoa siku ya mchele.
Sikia mche.
Unahesabu tu siku za exam.
Unahesabu tu alafu nilikuwa nachikio ni unajua ulifika form tukachokea hapo.
Eh.
Ulifika katikati ama hadi ukachokea hapo.
Form 2 kweli. Form 1 hapo term 3. Ah, nikaonanga hii sasa.
Hey, form 1 term 3.
Hii ni ujinga.
Si ulikuwa consistent bana.
Mimi nilikuwa nime nilikuwa nime oh, mcheza hadi.
Hiyo ni 12 months. 12 months ukimaka kalenda bro.
Lakini unakumbuka sisi tukiwa unakumbuka ile period fulani after corona tukirudi kujoin sasa tukiwa mamono.
Mm. Eh,
Sisi tulikuwa tunakaa shule tulikaa how many months buda?
lakini uzuri hizo matam zilikuwa short short, hazikuwa zinaenda for
Unakumbuka before like kuna time fulani hapo tumekaa shule kuanzia January hadi kitu kama April hapo.
eh.
Hatujaenda home hadi after.
Wala after nayo zilitolewa wala hiyo ilikuwa kali.
Hiyo period fulani. Eh, nakwambia hiyo time ile time fulani ka shule zingechoma tungeelewa, lakini saa hii
Mm.
Sasa hizo masomo unaweza pata umekaa hivi tu.
Saina
Unaonanga ile nyazi. For example boarding school ya maboys. Mdem apite hivi.
eh eh
As in nini sijui nini na kuingianga.
unakuwa kama umepigwa kistimulant hivi unachangamka.
Psych ingine ujinga. Uone hivi kwanza sasa ile yenye unajaribu kujionyesha mimi ndio
Kwanza ma TP.
Mimi ndo kusema.
wallahi. Lakini but unakumbuka tukiwa form 2
Umeenda umejiongea nini nini.
Eh,
huko unapenda kusoma sana wewe.
ai.
Hadi hiyo ndio ilikuwa kama shule ingechoma tungekuwa kwa group ungekuwa kwa group moja.
Mimi singekosa kwa list walai.
Unakumbuka time fulani tukiwa form 1,
Hapo ndo maswara zianzia form 2.
tukiwa form 2.
Form 2 hapo hivyo ni wa.
Hadi unakumbuka time fulani mzee wako amekaa kuripoti shule.
Mzee wangu bana, sasa usikii. Kwa hii sijui ilikuwa pale ya meeting ya wazazi.
Form 2, form 2.
Sasa ile sijui ilikuwa depa ameuliza amesema one parent to rise and say something.
Yeah.
Simi kiasi sinaona mzee ame rise bana jo. Amepatiwa mic kwanza. Kiasi akasema my name ni nini nini.
Alianza I have a son in form 2 blue.
I have a son in form 4 West, form 4 Blue I mean.
Yeah.
Unaweza amka salimie watu.
Akataja jina Joseph Omondi.
Yeah. Yeah.
And my son akikujanga home, hiyo time kulikuwanga na so kuna Jaramogi, hii channel fulani ya Wajaluo.
The boy is not reading. Yeah. Hii tapki.
Sasa kulikuwa na hii program fulani ilikuwa inaitwa Thapki. Sasa mzee wangu amechachisha. My son akikamingi area, ndo nini ya kwanza
Asema.
Rap kitu.
uchangamkia bana.
Eh.
Shuksha bana na uko kando ya Mamorio jo.
Na nikiuliza ama ni ma heartbreaks huwa wafanya as in wanakasirika wanasema tu acha tuchomee shule at least ndio roho itulie. Ni feel niko satisfied.
Kwani ma high school sasa anagongeana ama anagongea?
Ah,
Lakini sasa wewe ni high schoolers bana, ushaanza kujiingisha kwa mambo ya mapenzi. Unataka maisha yako yaanze kwenda mrama bana saa hii.
Walai. Hiyo kazi ya cheki na Omodi Timon bana.
uko tu hivi class napiga hesabu kai.
Huyu mpo alinifanya mbaya.
Ah, haina ile tutapata na area.
Bana.
Hebu kwanza tuchome hiki kitu tuteremke.
Sa kuharakisha hiyo process ya kwenda home.
Ananifanyaje bana? Eh.
Lakini kinaenda kwa mbaya sasa nini umecheki. Atusa heartbreak na bro hadi huwezi soma. Penshi experience hiyo kitu sasa nini?
Heartbreak ukiwa high school.
Kwanza nilikuwa after unakumbuka ndio nilikuwa form 3 naenda form 4 bro.
Mm.
Hiyo tena nilikuwa na dust buda, sikuwa naona kitu wala.
Uone dust masomo, uwe uone dust mapenzi.
Bana. Wala sikuwa naona kitu manze.
Si sawa sawa ukamwaje huko ama kuchoma chuo buda.
Mimi maisha yangu ilikuwa tu kukula na unacheki.
Na unatoa stress za kukula.
Anasema tu heri nikule tu nishibe.
Mimi nilikuwa tunakula tu shule.
Gota. Jana amesema acha aeri nimeshe kitambi wallahi.
Bana, unacheki.
Nikule nishibe nisahau. Ai, stress mingi mostly hadi ni njaa.
Je, unajua usikii njaa ukamna stress
Mm.
Inaleta stress.
ama stress ukamna njaa, unacheki.
Kweli.
Yeah.
Joni
Ukiwa ni kidale mbaya.
Huwezi fanya kitu. Lakini kitu ilikuwa mbaya.
sasa stress ya mapenzi nasema acha niende pale canteen bana nishike loaf.
Eh.
Unafinya jo unasahau unaingia daro kama umelala sasa hadi ukumbuki manzi yako alikuacha.
Niko na swali.
Yeah.
Kulikuwa na huyu sijui jamaa anakuanga Pio Prezo. Alikuwa anasema ati hizi kantini zote zifungwe ndio zinauzianga watoto hizi viberiti.
Eh.
Ni ujinga.
Sasa kantini gani zinauza kiberiti?
Sasa kiberiti aje.
Bana niliona hiyo kitu nikafikiria nikasema canteen gani inauzanga viberiti?
Yeah.
Kwani mimi nilisoma high school gani bana jo?
Ndio hadi mimi nashangaa.
Kwani yes, sasa unapata I make sense.
Eh, man.
Ai,
Hiyo ni
Pio Prezo buda, Pio Prezo anasema ati kantini zote zifungwe.
ilikuwa PA ama mi
Alikuwa ni hiyo Pia personal assistant wa president alikuwa anasema ati alikuwa na suggestion, sasa alikuwa amesema. Alikuwa na suggestion canteen zote za high school zifungwe.
Oh. Zifungwe.
Eh,
Ai, usikii sasa ndo zitachomeka vizuri. Juu saa hiyo ni kitu ingine umetoa chakula.
Hapo hivi sasa ndio cheki we jua hapo hivi sasa ndio kusneak ita increase.
walai.
As msana sneak aende vitu nje akuje auze shule.
Yeah.
Bana jo. Sadi
Sneak aende achukue hadi ka mkate crate mbili.
na ujue akisneak azisneak aende kitu ufala kama mkate.
Eh,
Obvious ataendea vitu zingine madawa.
Obvious atakuja na vitu zingine. Vitu hard substances.
yeah.
Unacheki hadi hizo mafuta za kuchoma unacheki.
Yeah. Kabla mafuta kuchome. Ama basi wangesema funga hizo petrol ziko around shule.
Ndio bado haifai.
Mimi cheki hadi ni dem fulani, sijui ilikuwa picha, sijui kani ukweli ama sijui ni CCTV ilimpiga picha.
Aha. Mhm.
Mdem amenyemelea bana generator, anapimisia mafuta anadai kuwasha shule. Ikasema ulicheki?
But then nilicheki hiyo kitu. Aya, nilicheki.
Hadi akafanya hiyo jo hiyo chui ifungwe juu.
One girl mwenye anafanya shule mzima. A school of 2000 girls bro naenda home juu one girl.
Nasema
Yaani kwani huyo jamaa
hiyo kijana hiyo mdem alikuwa headbutt.
Alionekana sura.
Sura bro.
huyo ni chef wa physics huyo.
Yaani ana step, yeye anajitambua anaenda kutoa mafuta kwa generator.
Niko sure hiyo akili mtu asiari fanya kitu kaa hiyo.
Ai, mtu asiari aje sasa?
Hiyo mtu
Kwani ujipendi hata kama unafanya subject ya Mungu utaingia ingia.
hiyo ni akili ya mtu wa physics kema.
Yaani akili ya mtu wa physics game.
Na niko sure dem anakonga amestunya uso umecheki.
Sasa medi hivi tu akasema tu "Ah, hii generator kuna venye ni nice.
Eh? Walai.
Inaweza leta some solution to the
Yeah.
Bana.
area.
Yeah.
Mbona nisiiwashe?"
Sasa ninge hivyo ni nipone mafuta.
Eh, lakini generation walai unaweza ambia nini ama high school saa hii? Wenye wako home wanaambia, wenye wako home saa hii unaweza ambia nini wewe?
Mnaambia wasome tu. Mrudi shule msome, wache pressure mingi.
Watu utashangaa, aujue next si shingo.
Mimi naonanga tu unacheki.
Jo, next si shingo.
Kitu
Neck ni
Oh,
kitu inakutoa wewe unashindwa.
mtihani, neck ni real.
bidhaa, neck ni real.
Unafungua page one unasema maybe acheni nianzie nyuma.
Yeah.
Nashinda kwani huku rada za
Bidhaa nilikuwa na hizo tactics.
Zote hakuna kitu nakaa familia, kumbe ni juu.
kwa zile za
Unaweza kusutaga.
Bana jo, alafu
Ama tunatumia ile tactic ya babu higihaga.
higi haga nini?
Higihaga.
Kwanza nilicheki, nakumbuka kwanza nikiwa high school.
Aha.
Nilikuwa hii period ya KCSE.
Yeah.
Sasa kuna boys fulani alikuwa na tenje shule.
Mhm.
Sasa kitu alafu baadaye akakujanga akapatikana. Alafu nasikia kitu ilifanya apatikane.
Aha.
Reason nyingine ya ufala, wewe guess ni gani?
Ni gani kwani?
Kwani alikuwa na
Kwani exam alishikwa na nne kama?
Hadi sikuibia exam, ninja ameenda amejificha, alikuwa piri sijui wa lab gani. Alafu sasa unajua hizo lab zilikuwanga na machuo mchuo machemba hizo cube za mapiri.
Yeah. Yeah. Hizo chambers nazitambua.
Kumbe ninja bana ameenda kutrace, kuchatisha TP.
Ah no.
Anachatisha TP bana hadi anamsuka. Wapi? Kumbe TP ni nani?
Kipi ni mtiaji.
kusema kumpeana
Kusema kumpeana kijana kuraundiwa bana jo.
Ah, walai.
Na hivyo ndo
Jojilia. Na boza kapewa X ama.
kijana alifanya mtihani nje. Kwanza mse tulikuwa naye Prince, kwa kuleta udua lai.
Ah, walai.
ile tu ukipatikana na makosa ayo ingia ingia.
Yeah.
Inaingia ingia hiyo masaa hiyo masaa.
You can't negotiate.
No negotiation.
Eh, walai, ilikuwa mbaya sasa nini?
Nika ile point unasikianga Trump anasemanga the US government does not negotiate with the terrorists. Sasa nika huyo Prince alimshow.
Aje sasa.
Huyo Prince alimshow. Ukishafanya makosa,
Eh?
Wow.
no turning back bro.
You're going home.
Ni kuingia ingia. Na ni hivyo ndo boys ali.
Home direct.
Home.
Bana John alikuwanga piri jo.
Ah, walai, lakini uprina urisna ndo alifaa kwa CS education hadi. Sasa mngekuwa tu hivi kama unajua vile Matenga alikuwa amenyosha wase. Hivyo ndo sasa shule mingi zingekuwa, unacheki. Sasa unajua nango warui. Sasa ingekapitia, unacheki.
Mbaya.
Sasa unacheki
Kitu tunaweza sema tu ni
Ah.
imagine sasa kama angekuwa CS, sasa tunasema no, like over 200,000 candidates wamekuwa expelled kwa nyumbani.
hiyo nayo ingeweza uski. Hadi watu wangechorea tu chuo bana aseme sam
Ati wangapi?
Walikuwa
200K
Ah,
200K Kenya mzima.
200
kwani ni kina nani wanafanya exam?
bro, sasa uski sasa madofido watakuwa wengi, mtakuwa mna
Ama
Kiuzombi.
kizombi
yaani mnacheza tu mnainama inama tu yani. Yaani mnacheza na maima lakini kwa
bana jo. Mnaona tu solution kali ni ase disciplinary committee inafaa i step up game.
aha acha eh. Na sasa sipochunga hii mwaka utaenda kupata majembe buda, yani hizo ma easy bro.
Kiboko. Ai bana, kwanza naona hii mwaka ma hizo ma A zitakuwa mingi jo.
Zinakuwa mingi. Unasoma choma chuo.
Ama wakidai waende Dofido wape A.
Eh. Eh.
Connection.
Connection buda, plug wa kila kitu.
Ah, ndio tukuja na jini.
Kuja na jijini Ruabe, si ndio?
Hiyo ni robe.
Eh,
Yo yuko C.
Yadi tunakuwekea nini?
Ah,
eh,
Tunakutafutia di University ya Nairobi.
cheza ni
Harvard buda Nairobi hakuna.
Harvard.
UN hakuna kitu.
Walai.
Harvard. Harvard. Unajua msa kuna ma connection.
connection
Lakini kitu tunaweza waambia buda, hii episode ilikuwa tu ya kuongelelea high schoolers na shenanigans wamefanya hii term.
Mhm. Ah, ah.
Of which si poa.
Manze.
Msome bana.
Msome. Hadi kama
na those 16 souls za yes,
Za utumishi manze, may they rest in peace.
RIP manze.
rest in peace.
Kitu kaa ishaitokea.
Walai.
Hope wase wali learn lesson from your incident manze.
Mkidai kwenda nyumbani mseme tu, haina haja mchome shule, unacheki.
Really? Ama hadi for example ni kama umeamua ni tunachoma seri watu waamshe wengine useme tu tutaki mudedi nyi tokeni tu tumalize shule.
Mhm.
Bana jo,
Eh,
Mbona uchome wengine wakiwa hizo si rada.
Jodi niona sijui ni Homa Bay. Hii time ya mashule zina unrest, zinadai kwenda home.
eh. Alikuwa peaceful strike.
Nilicheki chuo fulani bana wame hold peaceful protest.
Yeah.
Hadi wameandika mabana wanasema ati we are not burning.
Niliona hiyo ayo.
Yeah, that's the best manze. That's when you na issue, just speak out. Unacheki mtasikizwa.
Jo. Alafu
Msiposikizwa mna hold peaceful demonstration basi. Unacheki.
sasa kuna huyu boys alikuwa anasema ati sasa alikuwa amevaa uniform, ana sijui alikuwa na interview hiyo ama nini, sasa alikuwa anamrecord anasema I cannot look like this and still
Eh, burn my school.
burn my school, cause problem to my school.
Yeah.
Lakini alikuwa na make sense bana.
Alikuwa na make sense hadi kwanza alimchukulia hata alikuwa ana make content.
Alikuwa fala. Aliona future, kijana anaangalia future.
Aliona future. Yeah.
Napenda hiyo mentality wewe.
Future is brighter.
Mm. Yeah.
Kuliko kuwa bright kwenye unawasha shule.
Wanachoma shule.
Siko bie
Wow.